Hawajazungumzwa kula, wamezungumzwa kwenda kufagia na kukusanya vikapu 12 vya mabaki. Mabaki maana yake si baada ya kufanya usafi.
Ndio.
Si ndio?
Amen.
Kwa Yesu alipomtazama Petro, alimtazama kule mbele kumwachia kanisa, hakumtazama pale. Kwa cha kwanza Yesu alichokifanya, alimhakikishia kwamba wewe sio maskini.
Amen.
Alikata umaskini wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema alikuwa amekata tamaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa haelewi pa kwenda.
Amen.
Sio, mnanielewa vizuri?
Amen.
Haelewi pa kusimama. Haelewi cha kufanya. Haleluya. Weka pale nyuma. Haleluya. Haelewi cha kufanya nini? Cha kufanya. Yesu akamwambia chukua wavu peleka katikati ya bahari. Akasema Bwana mkubwa, sisi kazi tumefanya usiku na hatujapata. Si umenielewa?
Amen.
Yesu akarudia akamwambia tweka mpaka kilindini. Haleluya.
Amen.
Akamwambia tweka mpaka mtoe samaki.
Kilindini. Amen.
Petro akamwambia sawa, kwa neno lako tutafanya. Kwa nini Yesu aliamua kumwonyesha Petro hivyo? Alitaka kumwonyesha kwamba yeye ndiye ana ufunguo, na kwa ufunguo ule ana uwezo wa kutoa samaki chini.
Amen.
Kwa cha kwanza akamhakikishia, ukiwa na mimi, cha kwanza uwezo kuambatana na mimi ukiwa maskini na kubariki kwanza, toa samaki.
Yes. Amen.
Jesus.
My boss.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa unapokutana na Yesu kwa mara ya kwanza, cha kwanza anachofanya anakukatia kamba zako zote.
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Leo tuna watu waliokoka lakini ni waganga wa kienyeji wako makanisani. Sio kwamba wanapenda, hawataki ile hali, lakini kwa sababu ya shina walikotoka, asili yao.
Yes.
Yale maroho iko hivi. Connection ya roho iko kama umeme kwenye maji. Si ndio?
Ndio.
Kwa mfano, mvua ikanyesha alafu eneo lote likajaa maji, labda mpaka Manyoni, lote lina maji mpaka Manyoni. Alafu kakatika umeme, yani waya kwa mfano wa gridi kubwa ya taifa, ukakatika pap, alafu ukadumbukia kwenye maji. Maana ile shot inapiga mpaka Manyoni.
Yes.
Eneo lolote ambapo yale maji yameungana, umeme unatembea.